Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Ilikuwa anayestahiki kumtilia taaliki ni doktor, lakini kadri nilivyomsukuma doktor na yeye akanisukuma. Ndugu zangu Waislamu, kwa dakika chache, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abdullah ibn Abbas asema, inna Allaha khalaqa al-khalqa faja'alahum qismaini faja'alani fi khairihim qisma wa dhalika qawluhu ta'ala fa ashabu al-yamini ma ashabu al-yamin wa ashabu shimali ma ashabu shimal. Mwenyezi Mungu alipoumba aliwagawanya viumbe makundi mawili, akanijalia mimi mtume wenu niko katika lile kundi bora zaidi. Mtume akasema makundi haya yametajwa katika Suratul Waqi'a, fa ashabul yamini ma ashabul yamin wa ashabu shimali ma ashabu shimal. Thumma ja'ala alqismaini athlathan, kisha Mwenyezi Mungu haya makundi mawili ashabul yamini na ashabu shimal, Mtume asema haya makundi aliyagawanya mara tatu. Faja'alani fi khairihim thulutha, katika lile kundi la tatu Mwenyezi Mungu akanitoa katika lile kundi bora zaidi. Mtume akasema wadhalika qauluhu ta'ala fa ashabul yamini ma ashabul yamin wa ashabu shimali ma ashabu shimal fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Mtume akasema fa ana minas sabiqin wa ana khairu sabiqin. Mtume akasema thumma ja'ala al-athlatha qabaila, thumma ja'ala al-athlatha, haya makundi matatu, ashabul maimana, ashabul mash'ama, was-sabiqun as-sabiqun, haya makundi matatu akatoa makabila. Faja'alani fi khairihim qabilatan, akanitoa mimi katika lile kabila zuri zaidi. Mtume akasema wadhalika qauluhu ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, kabila langu ni tukufu zaidi. Thumma ja'ala alqabaila buyuta, katika haya makabila Mwenyezi Mungu alitoa majumba. Faja'alani fi khairihim baita, akaniweka katika nyumba ambayo ni bora zaidi. Wadhalika qauluhu ta'ala innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathhira. Fa ana sayyidu waladi Adam wala fakhr. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi hii tunataka tuangalie vitu viwili vitatu kwa haraka haraka. Kitu cha kwanza, Mtume asema yeye ni katika wale as-sabiqun, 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 au makundi yaliyotajwa katika Suratul Waqi'a ni makundi matatu. Kuna kundi ambalo kwamba ni ashabul yamin, au kwa lugha nyingine ni ashabul maimana. Hili ni kundi moja. Kisha kuna kundi ambalo kwamba ni ashabul mash'ama, na ukitaka utawaita ashabu shimal. Kisha kuna kundi la wale as-sabiquna as-sabiqun. Na Mtume alipolitaja kundi hili alisema yeye ni katika as-sabiqun. As-sabiquna as-sabiqun, ukisoma katika Suratul Waqi'a Mwenyezi Mungu asema ni thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Watu wa zamani katika as-sabiquna watakuwa wengi sana, lakini watakaokuja mwisho kina sisi as-sabiquna tutakuwa kidogo, kwa sababu matendo yanayoweza kufanywa na as-sabiquna as-sabiqun ni matendo makubwa, yametajwa katika Suratu Al-Mu'minun, innal ladhina hum min khashyati rabbihim Mushfiqun walladhina hum biayati rabbihim yu'minun walladhina hum birabbihim la yushrikun walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat hum laha sabiqun wasabiquna as-sabiqun ulaika almuqarrabun. Ukitaka kuwa katika as-sabiqun, soma katika Suratul Mu'minun, shikamana na haya yaliyotajwa, utakuwa na wewe hum laha sabiqun, ili katika wale qalilun min al-akhirin na wewe uingie ukiongozwa na Bwana Mtume Muhammad. Ashabul yamini, ma ashabul yamin, Mwenyezi Mungu alipowataja alisema ni thullatun minal awwalin wa thullatun minal akhirin, yani katika waliotangulia watakuwa wengi na watakao kuja baadaye vile vile watakuwa wengi. Yani hata sisi tuna uwezo wa kuingia katika wale ashabul yamin. Maana yake as-sabiquna as-sabiqun ni thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Ashabul yamin ni thullatun minal awwalin wa thullatun, na katika watu wa mwisho pia watakuwa wengi. Sasa nataka kuwa katika ashabul yamin, nifanye vipi? Nataka niwe katika ashabul maimana, nitafanya namna gani? Yafanye yale yaliyotajwa katika Suratul Balad, falaqtahama al-aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba thumma kana min alladhina amanu watawasaw bis-sabri watawasaw bil marhama ulaika. Ukitaka kuwa katika ashabul maimana soma Suratul Balad. Ukitaka kuwa katika ashabu, ukitaka katika as-sabiqun as-sabiqun soma katika Suratul Mu'minun. Lakini tahadhari, usiwe katika ashabu ashimal, usiwe huko ashabu shimali. Ukitaka kuwa katika ashabu shimal utafanya nini? Soma katika Suratul Waqi'a, innahum kanu qabla dhalika wa kanu yusirruna wa kanu yaquluna. Haya matatu tu kiyafanya utakuwa katika ashabu shimal. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio machache ambayo Mwenyezi Mungu anatufungulia, lakini yote ni kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pengine kama tumetawilisha au tumeharibu au tumekosea, basi masharifu, mashekhe, madukturi wako hapa wataturekebisha. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.